Uli hangi taimila. Twītage mangūmangū twingīle ng'wipolu tūkasimbe ūbūgota ili tūfile ūnkīma wane akang'wapīle. Nalīkūlomba sana ng'wanikī wane.
Sasa tunaingia porini. Chochote utakachokiona hautakiwi kukimbia, kuogopa wala kunionyesha. Narudia kwa msisitizo. Tunaingia porini. Chochote utakachokiona haitakiwi kukimbia, kuogopa wala kunionyesha.
Naona umetulia tu tangu nikupatie nguvu.
Sawa, nitafanya kama ulivyoniagiza au kama jinsi ulivyonielekeza. Tukiingia porini na kuahidi sitaogopa, sitakimbia, sitakuonyesha. Hata kama nitaona kitu gani nitanyamaza tuli. Lakini mbona pale kwa Meli au kuwepo tangu unafika? Na Meli hata ule muda nilimuuliza huyu dada aliingia muda gani, kwa sababu mimi nilikuwa nimekaa pale nje sikukuona. Kwani wewe ni binadamu wa kawaida?
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, binadamu wabaya, binadamu wabaya, wabaya, binadamu wabaya. Unemwamini kumbe ndo adui yako mkubwa, unampa siri zako, kumbe yeye sio siri wako. Kifo mauti huletwa na watu, bora ukutane na simba utajitetea, ila sio mwanadamu mwenzio. Mwanadamu ni zaidi ya mnyama mkali.
Vipi, mbona nakupigia simu zangu unipokei?
Au umeshanipigia simu? Simu ilikuwa hapo vibration mama. Si unajua tena? Karibu tupo.
Sawa, hata hivyo mimi sijaja kwa sababu ya hilo. Nimekuja hapa kusaidia kufanya kazi kama ulivyoniambia.
Sasa hivi nishamaliza kufanya kila kitu kabisa baby. Hapa nimeshafua, nishadeki.
Sawa baby. Hata hivyo mimi nimekumisi.
Sikiliza baby. Unajua mimi nimekulia katika maisha ya dini. Hata mamangu akiniona hapa nimeshaleta mwanamke ambaye sijamtolea mahali na kuwepo sio. Unanielewa eh?
Alafu najua sikuelewi kabisa. Yaani sikuelewi kabisa. Au na mwanamke wako humo ndani?
Hapana. Hapana baby.
Hebu nipishe niingie ndani, nipishe.
Ūnene hūnene lūūlū, lelo ng'wilale lyenīlī nalīnya, nalīganyīla amandege gane gajike pye, pyagose gajike kwasababu bitilwe zalau, walīūnitūja ūnene, ūlūnibona gītī natīnamasala. Hivi ūyū nīmīlisha oninha 5,000 utamanile gīkī nalīkatambi, ūnene hū katambi pye gamboshi banimane. Sasa galījika pye amandege gane halafu kwiza kūniwīla ūlīkela. Ūnyanda ūkwebe ūlūnibona ūnene nanyelile, sasa nalīganyīla namandege gako twame ībibi byebe, halafu ūlūnenhela nyokonyoko nūkūbūlaga nūbebe. Shenzi.
Afadhali nimekuona. Mguu ulikuwa kwako.
Basi ushaniona, niambie shida yako.
Shida yangu moja. Kila nikienda shamba kuzungukia shamba langu nakuta kinyesi
Hicho kinyesi cha binadamu au cha wanyama?
cha binadamu.
Unajua binadamu hatupendani.
Levania mke wangu, sikukusudia kufanya jambo hili. Ona sasa, nilikuwa nimetunza siri yangu mimi, sikutaka ajue mtu yoyote yule. Umeingia ndani kwa kufosi, hali ya kwamba mle ndani na mauaji tayari. Mpenzi wangu Levania.
Alafu sio kila unachokiona ukachukulia kawaida tu. Kuna watu wanafanya vitu kwa ajili ya kuumiza watu. Ujiulizi kuna vyoo vingapi? Kwa nini mtu asiende chooni aje kwenye shamba lako? Hapo kuna swala aliko sawa. Ngoja nikwambie kitu. Kaniletee hicho kinyesi kilichopo kwenye shamba lako. Mimi nitajua nitafanya nini na utamjua mbaya wako anayekufanyia hayo shambani kwako.
Sawa, nitashukuru sana.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, binadamu wabaya, binadamu wabaya, wabaya binadamu wabaya. Unemwamini kumbe ndo adui yako mkubwa, unampa siri zako, kumbe yeye sio siri wako. Kifo mauti huletwa na watu, bora ukutane na simba utajitetea.
MK mme wangu, nisaidie.
Jasmini mke wangu, vipi? Ulikuwa unanijaribu kama nakupenda eh? Wewe nimekuacha kwa meli na nimekuja huku porini kwa ajili ya kutafuta dawa ili tuilete uitumie upone. Kumbe ulikuwa unanifanyia mchezo uone kama mume wako nakupenda. Mimi mume wako nakupenda, nakupenda sana. Ndio maana pale ni leo nimekesha sijalala. Umepata na muda umeenda nyumbani umebadilisha hadi nguo. Mbona nifanyie hivyo mke wangu? Wife. Mke wangu. Alikuwepo mke wangu hapa. Alikuwepo mke wangu Jasmini, alikuwepo hapa. Alikuwepo mke wangu Jasmini. Jasmini! Jasmini mke wangu!
Wewe ni sikio la kufa, si ndio? Huyo sio mkeo. Tuondoke tukachimbe dawa, na ukiendelea kubaki hapa Mke wako atakufa.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, binadamu wabaya,